Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.
Siwezi kutongoza demu hapa yoa.
Kwa nini?
Kwa sababu mademu hapa yoa right now hawana idadi, sijui ni wangapi.
Christina ule wa Kentucky Bowling Green. Ni Kali Point, sijui kama ni Kali Point.
Oh, yeah.
Alikuwa na birthday yake siku hizi.
Christina majina yao lakini nawajua.
Kama nani?
Kama ndo Lizi, Lizi, right? Yes, I think so. Na umoja na umoja binti fulani hivi, sijui anaitwa nani.
Lizi ndo kama soko. Yo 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 yo. Eh bwana, mambo vipi? Leo tuko kwenye Lack MB TV, ni mtangazaji wenu Lucky Cash, Lack MB Moss, Ever from 3 Boys. Yeah, leo tuko na kijana hapa tunapiga mastori moja mbili tatu. Nikizani ndo mara ya kwanza kuonekana kwenye TV zetu za Lack MB TV, lakini atajijuza anatokea wapi, ni mtu aina gani, vitu vingi tutajua kwake kupitia mtu wetu hapa. Okay, eh bwana, mambo vipi?
Fresh bro, vipi hali yako?
Ah, fresh mzima.
Yeah, niko poa kabisa.
Oh, watazamaji wanataka wajue hivi kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Salva, the big boss, that is my real name.
Okay, hivi Salva kama Salva anatokea sehemu gani?
Nimetoka KC.
Hivi ushakuwa na muda gani pale KC?
Sasa nina miaka minne mitano, I think mitano ya.
Vizuri sana. Umeonaje Marekani?
Marekani iko poa. Marekani iko poa vizuri sana. They like America bro, you know. Yeah.
Vizuri sana. Okay, ni kama gisi tu alivyoongea hapa, anaitwa Salva, anatoka KC, ndo anakaa pale kabisa. Hivi Salva kama Salva kabisa ni mtu gani?
Mimi sasa ndio simple sana. I believe in God, you know, mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo? Hivi unasali dini gani?
Free Methodist Church. But right now niko kwa Mormon.
Kwa nini sasa ni mtu wa kuhamahama sana madini?
Yeah, you know why? Si wote wa Kristo na believe in God, you know. Kama una believe in God, unaweza kuchukua unaingia every church yenye unaona kabisa ina mwabudu Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaingia na ukasali.
Kuna wewe unasema eti kila nani dini ambayo inasema gadi, si ndio hivyo eh? Ya ni unaingia, si ndio hivyo? Nikichana hata Waislamu wanasema gadi.
Yes. Alafu
Sasa sijui unaweza kunifafanuliaje hapo?
yeah, vizuri sana. Alafu dini ya Uislamu dini nzuri sana, you know? Kwa sababu dini ambayo inafundisha kuhusu neno la Mwenyezi Mungu ni dini ambayo tusema watu wengi wanashinda kuelewa kuhusu Uislamu na Kristo tukoje. Uislamu na Kristo tunacho subiri, yani tuseme tofautiana ni ule huku Muhammad ni mtume, kule Yesu Kristo pia ni mtume, hapo tu.
Tunachotofautiana.
Lakini sote tunamwabudu nani? Mwenyezi Mungu aliko juu, kama navyoamini mimi. Naona ya
Oh, hivi Salva siku yako ya mwisho kabisa, hivi Salva una mpenzi cha kwanza?
mpenzi, yes, naye
Hivi mara yako ya mwisho kuongea na mpenzi wako ni lini?
every single day bro, naongea na mpenzi wangu.
Yaani mwisho basi mwisho yani saa ambayo uliongea naye ilikuwa muda gani?
Leo ni chache kwa sababu leo nilikuwa busy na mambo fulani fulani, unajua sio wanaume, hata wapenzi wetu waanze kuelewa, unaona sisi tunatafuta kwa sababu wao wapate. Na kwa sababu saa hizi mwanamke unamuoa 25K bro, unaona like kama mimi sikutafuta hizo hela mimi namuona tutazitolea wapi? Lazima unajua sitaziokota, you know.
Utaokota.
Wanajua saa hizi mpenzi wangu uko busy anatafuta hela.
Hivi ulichati naye ulikuwa muda gani yani?
Mimi sasa hivi tusubiri niangalie muda tu si mrefu hapa nitachina naye.
Okay, bado anatizama hapa muda ambao aliongea na mpenzi wake. Se. Raha kuwa na mpenzi jamani. Kama upo single jamani, tafuta mpenzi, ni raha kuchati na mpenzi wako.
Tunaye muda saa 10 na dakika 53.
Saa 10 na hivi ni saa 11.
Saa 11.
Yeah, ni sasa hivi tu.
Kwa sababu anajua nipo kwenye mahangaiko.
Hivi jina gani ambalo unataka sana kumsave mpenzi wako?
Mpenzi wangu, to be honest, eh? Mpenzi wangu uko na msevu I say makopa yani.
Sasa kwa nini unamsave Makopa?
Kwa sababu gani? She's my love.
Lakini hapo naona kama vile unamsave kama vile sielewelewi hivi. Sasa nitaka unieleweshe vizuri kwanza. Yeah, maana sielewelewi hapo mpaka nimesema huyu mpenzi na
Yes, unajua nini? Mimi mpenzi wangu nataka kusefu Kopa kwa sababu gani? Eh? Unaona mbele kuna Kopa, alafu uko na jina. Kabla ya Kopa kuna jina sasa. Kwa sababu gani? She's my love. I love her.
Kabla Kopa baada.
Yani kabla jina lake afu kabla. Unajua like kabla I mean yani jina lake kwanza.
Kabla inakuwa ni mwanzo. Yeah.
Ehe.
Baada ndo mwisho yani.
Oh, yes, I say kabla ya Kopa.
Yeah.
Kabla ya Kopa ni jina.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Yes.
Sasa kwa nini maana nimeona hapa vile unamsave kama vile dada.
Yes.
Kwa nini awe dada? Hiyo da siku zote inakuwa ni dada.
No, hiyo da sio la unajua nini eh?
Kwa nini iwe da?
Ukianza jina da, eh? Yani it means yani sio ti like ukimsevu mtu da ndo awe dada.
Ina maana dada.
No, sio dada.
Hakunago tofauti hapo. Yaani inakuwa ni dada. Kwa nini umsave mpenzi wako?
No bro, come. Yani ukimsevu mtu da, eh? Ile da unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingi bro.
Okay, naelewa.
Yeah, yes. Kwenye mahusiano kuna yale mazoea, mshazoeana sana. Ile kusevu tu mwanamke wako, sijui babe, my love,
Oh, lakini unajua wanaume wengi hawataki yani kusave mtu kama vile my love au my wife, vitu kama na hivyo. Hawapendi kusave kwa sababu labda pengine ana kama mchepuko nini, maana akienda kule mchepuko hataki aone, ukimuuliza huyu nani anakuambia dada yangu.
No, mimi sinaga mchepuko. Yani unajua wanaume tunatofautiana. Ya wanaume yani kweli hivi vipo sana. Kwa sio wanaume wote ni wamoja. Hata usimeoa, right? Una mke?
Ye, na mke.
Yes, najua una mchepuko.
Na mke na kaka yako naye.
Okay, kakaangu.
Si mtoto wangu ni kaka yako.
Oh, yes, nakubali. Sawa.
Sawa.
Ni wewe una mke saizi, eh?
Yeah.
Mimi sina mke, unaona? Mimi na tuko tofauti sana. Kwa sababu gani eh? Right now
Sasa ukisema eti tuko tofauti, lakini nikikumbuka kipindi hapo cha nyuma ulisema eti kwamba wanaume wote ni mwanaume ni mmoja tu.
mwanaume ni mmoja kwa sababu gani eh? Mwanaume ni mmoja kwa sababu gani nakwambia mimi na tuko tofauti eh? Kwa sababu gani? Wewe eh? Wewe una uwezo wa kulinda ndoa yako kwa kuweka password everywhere kwenye simu yako.
Sababu gani?
Unalinda ndoa yako. Kwa sababu kila mwanamke hata kama hujamtongoza, ye tunasema on Instagram, right? Una Telegram. Una yani mambo mengi sana kusema mpaka ukishuka una yani hata una TikTok kwa sababu ni mwandishi wa TikTok, okay? Kuna mahali unaweza mke wako akaona akasema, mbona huyu demu ana mazoea na mume wangu. Akakusikia bila sababu. Kwa nini huyu demu yani kila muda nakusema hey, how you doing? Hey, kwa sababu gani nakusalimia? Ndio wanawake walivyo. Unaelewa?
Nitaka niulize hivi, yani kwa wewe Salva kama Salva kabisa, ushawahi kuacha wanawake wangapi?
Kuacha. Ah, bro. Mimi wanawake nishakuacha ni wengi sana kwa sababu
Kama wangapi hivi? Guess kama wangapi tu.
tokea Afrika au kwa Marekani.
Salva kama Salva. Au sio jina la Salva ilianzia huko Marekani?
No. Ndio maana kwanza tokea kwa sababu
Yaani nikisema Salva kama Salva, yani ni wewe kama wewe, maana haujazaliwa hapa.
yeah.
Unasikia eh? Umezaliwa Afrika. Na kama ulizaliwa Afrika hujaanza tongozea hapa.
Yeah.
Unajua unaanza tongeza Afrika. Sasa kwa wale ambao yaani ushawahi kuacha utokea Afrika ni wangapi?
Right now hawana idadi. Sijui ni wangapi.
Yaani useme tu baadhi tu yale ambayo kusema eti maana kuna maeneo ambayo wanaandika utakuta plus 25, yaani ni juu ya 25.
Yeah, ni 25 hapana, plus 25 yeah, inawezekana ni plus story.
Unasikia eh? Hivi unaweza kukumbuka mwanamke wako wa kwanza ambaye ulitongozaga?
Mwanangu kwanza mimi nitongozaga jina simkumbuki for real.
Ulimtongozeaka ulikuwa ulitongoza, yaani kifupi unaanza kutongoza na miaka mingapi?
Mimi naanza kutongoza 12 nadhani.
12. Ulikuwa shule ya msingi au?
12 niko shule ya msingi ya. Kama una experience yoyote ile ya kutongoza tu utajua huyu ni mwanamke. The way unaongea na mwanamke utajua kabisa huyu mwanamke ana adabu au hana adabu. Kwa sababu gani eh? Kuna mabinti unaweza kumpigia simu alafu subiri kwanza kidogo niko na kazi bwana. Like that bro, come on.
Unamwona huyo hapana.
Unaongea na mimi niko na kazi bwana. Mwanamke kama ana heshima anajulikana kwa maongezi tu. You go, yes, she deserve. Unajua?
Kwa sababu unapenda. Moyo wako unasema no. Huyu japo nampenda lakini hana adabu, au japo nampenda hana adabu. Kwa sababu gani? The way uko unaongea na mwanamke every single day, eh? Unajua kabisa yale matamshi yake. Je, huyu mtu anafaa afai? Kwa sababu mimi nikitongoza mwanamke, eh? Najua hata mwanamke uwe na sauti ya ukarimu kiaje, lakini naona matendo yako, je, huyu anafaa? Kwa sababu gani? Unaweza kuongea na mwanamke leo akuonyeshe heshima, labda akawa zake na furaha huko, ukane vizuri, lakini mpe wiki moja utakuta bana ninga zangu busy. Come on.
Na una date mtu wa kabila gani?
Oh yes, mimi na date Mbembe. Yeah, mimi na date na Wabembe.
Una muda gani naye sasa hivi?
I think mimi sija kudate mwanamke, nisha kudate mwanamke ambaye sio Mbembe, ni Africa only. Sasa ni miaka mingapi? Miaka mingi sana.
Sasa hivi huyo mpenzi wako ambao unaye wewe, ushaka naye miaka mingapi au nani muda gani?
Tuseme mpenzi wangu nani, long story, story ndefu sana.
Ni kama kipindi gani sasa?
Yaani tuseme mpenzi wangu
Mbona kama unahuzunika sana sasa?
yeah.
Kwa nini sasa?
Ni kwa sababu gani?
Au anakuumizaga sana?
Ni no, sio kuniumiza.
Tuambie, mtu anaongeaga kwa wenzako wanaume unaongea.
Hamna, unajua nini? Ni story, subiri kwambie.
Mtu anasaidiwaga. Unaona, unaweza kusema jikombe eti mimi ni bingwa wa mapenzi, lakini kumbe unaumizwa sana bro.
No, sio hivyo.
Maisha unaumizwa sana wewe.
No, kuhusu vya mpenzi ni ndefu sana. Kwa sababu gani? Mpenzi wangu ni mwanamke ananipendaga sana. Ananipendaga sana for real, to be honest. Lakini sijui kuelewesheje yani.
Mimi nakuulizia hivi eh? Nakuulizia hivi. Ushaka na muda gani na mpenzi wako?
Okay.
Mwaka, miezi 3, miezi 4, siku 4 hivyo.
Okay. Hapo ndo kuna eleza. Hapo kati ndo kuna issue kwa sababu tuseme okay, kuna shughuli, unajua kuna mahusiano fulani, eh?
Kivipi sasa na wakati una date naye unajua kipindi chako?
Mnaweza kuwa mnapendana like kila mtu akajiweka busy. Unaona, eh? Ama mahusiano hapo. And that is true love.
Penzi ya kujiweka busy?
Yes, wait.
Ah, sijawahi kuona.
Okay, let me tell you something, okay? Yaani kuna mapenzi mkapendana wewe na girlfriend wako, eh? Wewe yani yale mapenzi ni yale mapenzi ya yani
Bro, unajua ni aje? Mimi kama ninavyoelewa mimi kama mimi kwa upande wangu.
nataka nikueleweshe sasa.
Sasa mimi nikueleweshe kwanza. Okay, nieleweshe.
Nataka nikueleweshe, eh? Kuna mahusiano na nyingi sana. Mahusiano iko aina nyingi sana. Sio kuna mahusiano unaweza kukaa asubuhi hadi jioni. Unajua text ya mtu unampenda. Alafu mnapendana hivyo.
Mapendo gani sasa? Sio hata kujuliana hali.
Pia, eh? Unaweza ukapenda mwanamke, mwanamke akawa si mwongeaji sana kwenye simu, au si mpenzi wa kuongea sana kwenye simu, okay? Hata wewe mwanamke anaweza kukupenda wewe mwanaume, wewe usiwe mpenzi sana kuongea sana kwenye simu, like mwanamke akakuchukulia ati wewe kijana nipende kwa sababu kwa nini muda mwingi sana niko zako busy huko, wengine kwenye simu antext vipi hadi vitu kama hivyo.
Lakini kwa gisi ninavyojua mimi eh? Ni kama vile unaona kwa mapenzi kabisa, mapenzi mnaweza kama unaongea kila mara, leo, kesho, kesho yake, kesho kutwa. Tena yani muda mdogo, yani mnaweza kukaa tu kama vile dakika moja tu au 5 ndo amutext yani au amuongei, lakini muda mwingine wote mko naongea na kulala kwenye macall.
Bro, penzi jipya hiyo, penzi jipya.
Unaona? Sikia sikia nikueleweshe, lakini ikifika muda mnakuwa mnafaa kwa siku mnaongea mara moja kwa siku.
Penzi jipya hiyo.
Utakuta mwanamke au mwanaume anasema eti inafaa udemu ashapata mwingine mtu. Au mwanamke anasema eti inafaa huyu mwanaume wangu ashakuwa na mwingine mtu, ndo anaikala wote muda anaongea naye. Lakini sijui kama kuna ubize kwenye mapenzi, sijui bro.
Penzi okay, hakuna kabisa lakini penzi okay, hakuna ubizi.
Hakunaga ubize kwenye mapenzi.
Penzi jipya liko hivyo.
Hivi mpenzi wako ni nani jina?
Kila no bro, come on man. Subiri kwa tuende kwanza.
Okay.
No, unajua nini?
Mpenzi wako, sababu unajua mimi nataka hivi ambao tunaongea awe nasikia. Mpenzi wa Salva, usikie tunavyoongea na Salva. Mpenzi wako jina lake nani?
Unajua nini? Eh? Subiri nikwambie kitu, eh. Nataka kwanza nijibu swali lako la mwanzoni. Penzi jipya, kila penzi jipya, eh? Sasa una mke, right?
Na mke.
Eh. Lakini ukisema tu kwenye mahusiano wewe sasa hivi, huyo mpenzi wako atataka kila muda sikia sauti yako. Kwa sababu kadri mnavyozidi yale mazoea kuongea, Kuna muda hata wewe mwenyewe mwanaume unasema no, subiri kwanza nifanye mambo mengine, kwa sababu umeshamzoeza huyo mpenzi wako kitu fulani, atasema sio kawaida yake huyu, unaona? Yani kwa sababu sasa mzoeza hali fulani, atasema sio kawaida yake, labda sana kunicheat like that. Lakini ukisema mwanamke uko na kwenye mahusiano, ukimzoeza hali fulani ndo anaichukua hiyo hiyo hivyo, ndo mwanamke alivyo.
Hivi wanawake wa aina gani watakagi wewe?
Mimi sitakagi mwanamke ambaye ana kiburi, ambaye anajiona ni piskali, japo mimi namuona ni mzuri, ila yeye pia ajione pia ni mzuri, kwa sababu mwanamke akijiona ni mzuri anafanya lolote lile, hata kutaka anajiona hata wewe akiniacha nitapendwa tu. Sipendagi wanawake wa aina hiyo for real.
Mpenzi wako jina lake nani?
Mpenzi wangu sijui na mpenzi wangu, lakini mpenzi wangu nataka kumuita, I think she's my love.
Jina yake. So unajua hata mimi mke wangu namuita she's my life. Vitu kama na hiyo. Kwa hiyo nauliza jina yake.
No. Mpenzi wangu jina lake silijui.
Hivi bei gani ambayo unapendaga sana kuvaa ya mwisho ya mavazi yako?
Mavazi yangu ya mwisho, kwa sababu mpenzi wa mavazi ya nikisema like hii mavazi nilikuwa navaa Afrika kita, unaona jua tukaa tuko pamoja, tuko watoto, tukavaa za fashion, you know that. Nikuja kwa Marekani na afu niliuzaga kipindi fulani, hey bro, unaingia unacheza kwa Naija style, nikasema yes, napenda Naija style. Kwa sababu gani? Mimi nikivaa Naija style, kila style ambayo nitavaa ya Niger inakuwa naona inakuwa ni toa. Alafu unakuwa naambia dogo hii yeah. Kwa sababu gani? Nakuwa mpenzi wa nataka kubadilika kila muda. Leo ni hivi, kesho ni
Salva kama Salva ni yani anajishughulisha nini?
Salva ni anashusha nani la sio niseme natembeza, kuna muda sasa mimi niseme kazi yangu ni nyingi sana bro.
Unajishughulisha nini?
Nifanya kazi tu.
Unajishughulisha nini sasa?
Natembea truck.
Eh?
Truck.
Unatembeza unatembea?
Natembeza truck. Yeah.
Hivi Salva anaweza kutufafanua kidogo kuhusiana na maisha yake yalivyo?
Salva ni mtu ambaye ni kijana mtanashati, mpenda watu, mpenda furaha.
Ya, ni mtanashati kwa maana unaonekana kabisa. Hivyo ni shabiki wa Yanga?
Yes, mimi ni shabiki wa Yanga asilimia 100.
Naona kama cheni ya Yanga hapo.
Yes, 150%.
Kwa nini umeshabikia Yanga?
Mimi napenda toka niko mdogo. Naipenda. Mimi kuzaliwa nikaanza kupenda Yanga. Kwa sababu gani?
Ulizaliwa mkoa gani?
Nilizaliwa mwaka I don't know.
Okay. Hivi state gani ambayo unasemaga eti kwamba ile state siwezi nikatongozea pale? Ni state gani?
Sasa ni nyingi hapa kuna hiyo. Sasa tutangoza demu hapa hiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu mademu hapa Iowa wengi sana hawajielewi. Hawajui kama maisha ni nini. Bora utongoze mwanamke anajua maisha ni nini kwanza. Yeah.
Hawajiweki vipi na wakati naona mapisikali sana?
Sijui kuna hiyo pisikali toka nizaliwe.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Hakuna.
Mbona wapo sana hapa? Au nikupezi mwana namba hapa?
Kama nani?
Yaani wapo wengi sana tu.
Kama nani? Nakuuliza mwandishi kama nani?
Hapana, ni wengi sana tu.
Nakuuliza sawa kama nani?
Wengi, yani wote ambao unajua tu mwanamke wa hapa.
Kama nani? Nakuuliza mwandishi kama nani?
Ni wengi tu. Wewe ukisema eti nataka umoja, kesho nakutafutia.
Kama nani? Nakuuliza wewe kama nani?
Ni wengi tu, mimi siko kina wajua majina sana, ila naonaga tu kwenye mpira nini vitu kama na hivyo.
Hivyo tu yani. Yaani hujui. Kumbe hakuna.
Huko wapo wengi sana maana naona kwenye magame unakuta mwanamke ule pale piskali kabisa.
Mwandishi afu hujui.
Kwa nini uponde sana yote hakuna wanawake?
Wengi sana ni watoto. Manda age. Yes.
Hivi
Mbona unaona mpirani wewe ni manda age.
Sasa hivi Salva ana miaka mingapi?
Mimi Salva na miaka kuanzia 20 kupandisha. Yes.
Mingapi sasa?
No, I don't believe to kuweka miaka yangu public.
Kwa nini watakuwa kwenye miaka yako?
Mimi bado mdogo sana. Mimi bado mdogo sana. Yeah, like that.
Oh, hivi nilibahatika kuona kuna mwanamke ambaye alikuwa anaongea naye jana. Sijui kama ni mwana, nasahau kama jina hivi. Hivi Tina nani yako?
Tina. Tina Yobe.
Christina ule wa Kentucky nani yako?
Christina ndio mwanamke ambaye nataka nimuoe.
Yes.
Kwa hiyo ndio ule umoja ambaye ulikuwa tuficha au vipi?
Yaani afu umenitaka kiujinga. Umenitaka kifara sana. Alafu nimekujibu kiujinga. Alafu umeona asubuhi nikwambie, yaani umeona kocha nimekukwepa, alafu uniuliza swali kijinga alafu umeni
Ya, kwa hiyo tutegemee kama lini hivi harusi sijui au kwenda kula kuku.
Tina siku hizi tu si hata you know, but siku hizi.
Kwenda kula kuku kijana.
Yeah.
Utaona tunaonyesha suti ili uje nipitue hapa afu tuende pamoja.
Bro, tunaenda pamoja tu sijali. Kuhusu tu kuku, hata sijali mwana. Yeah, she's my girlfriend.
Neno moja kwa Tina.
I love her.
Kulili.
Tina, I love you.
Ongea, ongea.
Tina, I love you so much.
Okay. Ah, na blaza hapa anakupenda sana. Unajua alitaficha ficha lakini unajua kilichoko moyoni anaweza kukificha. Alikitoa mwenyewe hapa na ameongea kabisa amekupenda sana, atakupenda. Siku hizi tunakia kula kuku hapa. Kwa hiyo utaishi ile kuku mkubwa kabisa ule wa mtoi. Hivi sasa hivi una muda kidogo hapa Iowa, Des Moines, na kuna wanawake wengi sana. Sijui uliwahi kubahatika kuona mwanamke gani hapa ambaye alikufurahisha kabisa?
Iowa na wiki na nusu hivi, right?
Yeah.
Yeah. Iowa sijaona mwanamke yote yule. You know why? Iowa bado kuna wale wanawake umuone tu kanisani, anajipaka makeup anaenda kanisani. Lakini ukimwona live haeleweki bro.
Kama mmoja nani ambaye uliwahi kuona hivi ukasema cha hawa hapana?
Sijui anaitwa nani yule demu. Wanawake zaidi ya wawili hapa. Ukiwaona wana post status tutakaa piskali hivi. Lakini ukiona live hivi bro.
Kama mmoja.
Asijui majina ya kama ndo Lizi, Lizi, right? Yes, I think so.
Lizi ndo kama soko.
Na umoja binti fulani hivi. Sijui anaitwa nani yule. Mabinti wawili fulani ni
Kumuona status kabisa zake za WhatsApp au TikTok?
WhatsApp.
Una namba zao?
Yeah, namba zao kwa sababu gani unajua namba zao nizipataje? Kipindi fulani hivi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anatongoza mwanamke hapa kwenu Iowa. Sasa mimi tokeni sasa sija kutongoza mwanamke hapa Iowa. Yeah, kwa sababu wanawake hapo kwa si wajui wengi, sasa si wajui cha kwanza.
Lizi ulimjuaje huyo? Au uliwahi kutoka naye? Maana unajua mwanaume akiwa anasema mwanaume mwanamke eti ule hapa hapa. Ujue alitoka naye afu alimkataa.
For sure.
Alikataa huyo Lizi?
Yaani I swear sija tu kutoka na Louise. Na kama ndo Lizi, sijui Louise, sijui nani.
Ulijuaje? Ulimjuaje?
Nilimuonaga kipindi fulani kuna rafiki yangu fulani ndio wao alikuwa na mazoea naye. Yeah, ndo nikamjua. So ile shame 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 nikashukua namba zake.
Ndio unamuona anapaka makeup sana.
Alafu mimi nilikuwa sijamuona live, na tu ya kwenye simu. Siku moja nimuonaga live kwa simu. Really? Ndio huyu kumbe. Come on. Nikasema filters na vicha vingi sana. Filter eh? Inshallah. Aliyoleta filter watu wakasema alhamdulillah kwa sababu filters zinawapendeza sana.
Lakini sio sana naona kuna wanawake wazuri lakini.
Iowa hakuna wanawake wazuri. Huo ni uongo.
Hapana bana. Tuna dada wazuri hapa sisi lakini.
Kama unavyojua wewe kama nani?
Wewe ulize hivyo. Dadangu mzuri yule.
Ni mzuri?
Yeah.
Kwako kwa sababu nampenda.
Dada yangu ni mzuri.
Ni sister yako? Ya, unampigia promo, ndio maana.
Sio promo.
Ehe, unafanyaje?
Lakini wewe mwenyewe unamwona ni mzuri.
Mimi simuoni, mimi sija, yani huyo Liz sio mzuri. You know? Liz sio mzuri. Binti tu wa kawaida sana. Labda ni mzuri akiji, yani anasema nani
Akipaka makeup.
No, that is not makeup, that's a filter. Yeah, yani hata kwenye filter ni mzuri. Lakini ukimwona live, ukimwona face to face, she's not good.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zetu wa Lack MB TV na watazamaji wengine pia na washabiki zako wa Salva the Don.
Usema L sijui Lack BTV support.
Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.